Vitu, anawaondoa watu kwa Mungu. Nabii wa uongo, nabii mpigaji, nabii taperi, nabii muhuni, anawaondoa watu kwa Mungu, anawaelekeza kwa vitu. Anawaondoa katika maombi ya Mungu wa kweli, anawaelekeza kwenye mafuta. Anawaondoa kwa Mungu wa kweli, anawaelekeza kwenye nyasi. Anawaondoa kwa Mungu wa kweli, anawaelekeza kwenye vitambaa vya upako. Anaondoa kwa Mungu wa kweli, anawaelekeza kwenye maji ya upako. Huyo ndiye nabii tapeli, nabii muhuni aliyeteka vichwa vya wamama wengi, wajinga wajinga, wale wajinga wajinga ambao hawamjui Yesu wa kweli. Yawezekana hata hapa wapo, muangalie jirani yako, mwambie wewe ni mmoja wa wajinga wale wanaoliwaliwa, wale wasio na akili za kiroho, wale waliofilisika kiroho, wale wasiojua wanakotoka na wanakoenda. Una maji nyumbani, kwa nini usiyabariki? Kama maji yanatosha kuleta uponyaji, kwa nini usiyaombee? Ndani yako hakuna Yesu, ndani yako kuna tatizo gani? Vitambaa vinauzwa dukani pale kwa Tumu na kwa Wilbrod na kwa wengine, unashindwa kwenda ukanunua kitambaa na wewe ukaomba. Una tatizo gani kama sio tatizo la ubongo? Una mapungufu sana kwenye akili yako. Mwangalie jirani yako, mwambie usimhurumie. Mwambie kama unanunua vitambaa una mapungufu ya kiakili. Mtu mwenye akili timamu hawezi kuona maji ya 500 na anunua 10,000. Ndio maana Wakristo wamekuwa vipofu na mafukara, wanafukarishwa na manabii wahuni, manabii waongo waliotapakaa duniani, wanaotokana na hii roho ya mpinga Kristo, wanaotangaza vitu kuliko Yesu. Tabia ya pili ya nabii wa uongo, tabia ya pili, anawavuta watu kwake, anawafunulia kwamba yeye ndiye amebeba uponyaji, hakuna mwingine kwenye kusanyiko, ni yeye peke yake. Yeye ndiye anayeweza kuweka mikono, yeye ndiye anayeweza kuponya. Kwa sababu ndio maana anamaliza, anatoa namba ya M-Pesa, sadaka kwangu, majina ni Oscar John. Bwana Yesu asaidie sana. Majina hayawi ya kanisa. Ndio maana manabii matapeli huwa hawanaga makanisa, wana ministry. Hawanaga kanisa. Hautakuta amejenga kuta. Utakuta mashitingi kila mahali. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Hawaambii watu kwamba Yesu anaponya kupitia mimi, na wengi wenye karama hapa wanaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa. Anabatilisha maneno ya Yesu ya wataweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Anayageuza, anasema mtu mmoja peke yake anayeweza kuokoa maisha yako, anayeweza kukuponya ni mimi. Lakini akimaliza anasema toa sadaka ya ukombozi.